Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wasikilize hao wananchi.
Kusema kweli, ni mpenzi wa Mungu, lakini nafahamu hatari ya kuwa msonga mbele na kwamba kwa wimbo huu inawezekana kabisa nishuku na hatari kwa habari ya maisha yangu.
Hawa wafanyabiashara mioyo yao inavuja damu, mioyo yao inavuja damu.
Kwa vyovyote vile itaongezeka sana, lakini ifahamike kwamba huu ndio ukweli wa mioyo ya watu wengi, na mimi ni kinywa cha wengi, hata kama amenikuta mengi kwa sababu hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ni kiongozi mkubwa sana kwenye nchi yetu. Kuna wakati mtoto anaweza kawaza kumwombea mama yake akakosa msaada, anaanza kufikiria kwamba ni bora sasa akamwambia baba, na akimwambia baba aone hajapata mwafaka wa lile jambo lake, anakata tamaa.
Hata hivyo, nitaondoka duniani nikiwa sina hatia, kwa kuwa nimetimiza wajibu ambao Mungu alinirudisha kwao.
Wafanyabiashara wanavuja damu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mifumo ya kodi pale bandarini si rafiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfumo wa kodi wa forodha ndio unaopelekea haya mambo yote tunaofika leo. Tunahangaika, tunalala nje, tunakusubiri, tunafanya nini, tunateseka. Fumua mfumo wa kodi bandarini, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haleluya, mtu wa Mungu na kusalimu kwa jina la Yesu. Wakati huu nataka niongee nawe habari ambazo zinaendelea kwenye nchi yetu hii, kivitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi yetu hii, nikiwa Mtanzania na pia na uhuru na haki ya kuongea pia hata kuhoji pia, na naweza nikahoji pia, na nina swali moja tu ambalo ninajiuliza wakati huu, na swali moja tu ambalo najiuliza wakati huu kwamba hivi viongozi tulionao walioko serikalini wanaotuongoza Watanzania wote ni wenye haki au ni waovu? Swali langu ni moja tu kwamba ni wenye haki au ni waovu au viongozi, kwa sababu unajaribu kuangalia kwenye Biblia kufananisha mambo yanavyoendelea, uhalisia wa maisha tulionao na vile ambavyo Biblia imejaribu kueleza kwamba mwenye haki anapokuwa akiwaongoza watu anakuwaje na mwovu anapokuwa akiwatawala watu inakuwaje. Unaona tu kabisa kwamba mbona wakati huu vitu vinavyoendelea kwenye uongozi huu na utawala huu mbona ni kama vinafanana na mahali hapa, vinafanana na andiko hili hapa. Unaona tu kabisa ni vitu ambavyo vinafanana na andiko hili ambalo lipo katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa pili. Mithali 29 mstari wa pili. Na hebu nisome kwanza, alafu pia mtu wa Mungu navyo tafakari hili pia na wewe utakuwa unapata jibu hapo, au unajaribu kuoanisha vitu hapo inakaaje kaaje.
Yani wakubwa wao, sehemu kubwa ya wanaoitwa wawakilishi wa wananchi, sijui wanachowakilisha ni kula fedha kwa niaba ya wananchi, kwani kero za sisi baadhi ya wananchi sizo wanazopeleka bungeni.
Mithali 29 mstari wa pili inasema mwenye haki, inasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua.
Sehemu kubwa wanapeleka mawazo yao, masilahi yao na ya vyama vyao.
Mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua.
Hata wakipeleka changamoto za wananchi nyingi ni propaganda, yani funika kombe mwanadamu apite, kwani haziwi na msisitizo kiasi cha mawaziri kujibu kiwepesi na mambo kubaki vile vile, na huko serikalini pesa nyingi zinaishia kwenye michakato na upembuzi yakinifu, na zingine kwenye safari safari za nje na ndani ambazo faida yake tunaambiwa ni kubwa, lakini wananchi hatuoni faida hiyo, na sehemu nyingine ambayo pesa huwa inapotelea ni kwenye kusaini mikataba ya miradi, jiwe la msingi ama uzinduzi.
Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi ni kwa sababu ya watu wa Tanzania wengi nikiwemo na mimi, vile ambavyo tumekuwa tukiugua katika nchi yetu. Yaani tunaishi kwenye nchi yetu ni kama vile tupo kwenye nchi za ukimbizi, yaani tumekimbilia ukimbizini mahali fulani hivi. Kwa hiyo huko tunafugwa na tunaendeshwa na wale wanaotufuga kwenye makambi ya ukimbizi vile wanavyotaka, vile wanavyotaka. Hiyo inaonyesha tu wazi ni kama sisi raia na wananchi ni kama vile watu fulani tu walioko juu wanatutazama chini huku kama ng'ombe fulani tu hivi au mifugo fulani hivi au wanyama fulani hivi tu wa porini. Hivyo unakuta ile kututazama na kutuchukulia kama wananchi tunaumia na tuna masikitiko, tuna malalamiko mengi juu ya serikali yetu au juu ya watu ambao wanatutawala na kutuongoza huko juu.
Sasa miradi yenyewe wala ukute imecheleweshwa ama inajaa mashimo, lakini hivi ndo imetoka.
Unaona tu wanakwambia hizo ni kelele za chura. Yaani mwananchi kulalamika, serikali inayatazama yale malalamiko kama ni kelele za chura zisizomtisha tembo kunywa maji. Kelele za chura zisizomtisha tembo kunywa maji.
Yani hapo kuna wapigaji tayari anakuwa ameshapiga, na wakishtukiwa sana zaidi sana wanahamishwa kitengo, wala sio kufukuzwa kazi, kwa kuwa kufanya hivyo kwa elimu ya Afrika, hiyo ni moja kati ya kazi nzuri.
Ndio maana nimejaribu kusoma hapa kwenye hichi kitabu cha Mithali 29 mstari wa pili, inasema mwenye haki, inasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi.
Acha tuambie ukweli tu, hata kama mtafura, jueni katika nchi nyingi za Kiafrika na kwa Tanzania ya sasa,
Wenye haki, wenye haki, mtu wa Mungu anapokuwa ana amri juu ya watu fulani, yuko kwa ajili ya kuongoza watu fulani. Biblia inasema kwamba watu hufurahi.
Bali waovu watawalapo watu huugua. Bali waovu watawalapo watu huugua. Sasa ndo maana najiuliza hivi, je, sisi Tanzania, je, tunatawaliwa na waovu au ni wenye haki? Mbona kama ni wenye haki hatuoni sifa hizi za mwenye haki hapa, kwamba mwenye haki awapo na amri watu hufurahi. Mbona sisi hatufurahi? Mbona sisi hatufurahi? Mimi ni Mtanzania ndio maana naongea haya. Mbona sisi hatufurahi? Ukianza kuangalia kwenye nchi yetu unaona masuala ya matozo, mabando haya, vitu viko juu kweli kweli, vitu viko juu kweli kweli. Umeme imekuwa shughuli kweli. Hivi hivi unakuta unanunua umeme uniti moja 300 na yani uniti moja shilingi 300 na pointi za juu kabisa. Hivi unaanza kuona kabisa kwamba hivi kweli hii nchi hii sisi au hao wanatuona mbuzi hawa, wanatuona wanyama fulani hivi, wanatuona mifugo fulani hivi kwenye hii nchi, wanatuona mifugo fulani hivi. Juzi nimeshangaa, siku chache tu zilizopita hizi, naenda nanunua umeme, nilikuwa nanunua
Ila mnachofanya ni ushetani, kwa sababu ubunifu sio lazima uanze cha kwako kwa kila kitu.
umeme wa 3,000 nakuta unagoma kuingia, nikanunua wa 5,000 nakuta unagoma kuingia, unagoma kuingia, mpaka nikaja kununua umeme wa 10,000, kuja kugundua kwamba unaambiwa una madeni ya nyuma.
Hata kubadilisha matumizi ya kilicholengwa mwanzo na kuunda kitakachotumika tofauti, huo ndo uvumbuzi. Yaani hao walitakiwa kupongezwa, sio kutumia lugha za kejeli kiasi hicho. La sivyo, hebu tengeneza wewe na hicho unachoita elimu. Vumbua sasa vya kwako vyote vipya, visivyo vya kunywea pombe.
Na huo umeme wa 10,000 nilionunua umeme wa 10,000 wakaja kunipa uniti 11. Katika umeme wa 10,000 wakaja kunipa uniti 11. Unaanza kujiuliza, hivi haya mambo haya mpaka lini? Mpaka lini huku kupigwa huku tunakopigwa wananchi tutapigwa mpaka lini? Lakini unashangaa hapa hapa, kwa mfano kama hivi ninavyoongea hivi, kuna watu nakuta hawachelewagi kusema unaingilia mambo ya serikali, unaingilia mambo ya serikali, wakati mimi ni Mtanzania, wewe umeingia kwenye siasa. Kiongozi wangu babangu Mbarikiwa Mwakipesile amejaribu kuonyesha utu na ubinadamu, jinsi viongozi ambavyo wanatakiwa yani kushauri, yani kashauri sana, lakini wanapuuzia. Sio kwamba wasikii, wanapuuzia sana na kuona kabisa kwamba anachokiongea au unachokiongea wewe ni kuingilia siasa, mambo yasiyokuhusu, mambo yasiyokuhusu. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Angalia saizi, angalia sasa mambo yanavyoendelea, mambo yanavyoendelea, watu kutia mgomo wa kulipa kodi, watu kuweka mgomo wa kulipa kodi, namna mambo ambavyo yamekuwa yakienda. TRA wamekazaa, yani ni upigaji tu. Unashangaa una kakibanda tu, kakibanda kenye mtaji mdogo, wanakuja kukukadiria makadirio ya kabiashara kako. Unakuta makadirio yenyewe wanakadiria, unakuta yamezidi mpaka kwenye mtaji ulionao, yani makadirio ya kodi kwa mwaka yamezidi mpaka mtaji ulionao. Unaanza kujiuliza, hivi nchi hii kweli, hii nchi kweli? Ndio hapo hapo nakuta watu tayari wanaanza kukimbia, wanapiga chenga kwenye kulipa kodi, kwa sababu kodi zilizowekwa ni za kumuumiza mwananchi, ni za kumuumiza mwananchi. Angalia saizi hivi viongozi, waziri wa fedha, sijui mawaziri wa nini, ona watu wanavyowaumbua Dar es Salaam pale, wanavyowaumbua na kuonyesha tu kabisa kwamba kuna watu wako mtaani wana elimu kuliko wao waliokalia kwenye vyeo, ingawa wanajiita maprofesa, wanajiita madokta, lakini naanza kuangalia kuna watu wanajaribu kuchambua mambo kwamba mambo yangeenda hivi, yangeenda hivi, yangeenda na hivi, tungeweza kukusanya pesa za kutosha kwenye nchi yetu, tungeweza kukusanya pesa za kutosha, kodi za kutosha, na watu sio kwamba hawataki kulipa kodi, wanalipa, wanataka kulipa kodi, ila namna waliowekewa na mazingira waliowekewa
Hatuna la kuwafanya, fanyeni yote mnayoyataka. Nafahamu wimbo huu umezungumzia vitu vingi sana, lakini moja ya hoja ambazo zinatakiwa zizingatiwe ni kwamba vikao vyovyote mnayovifanya, safari zozote mnazofanya, ama kuupiga kokote mtakakoita mnaupiga mwingi, tunachotaka wananchi ni gharama za maisha ziwe chini kuliko nchi yoyote inayotuzunguka kwa sababu ya mlango bahari na rasilimali tulizo nazo.
sio ya kumfanya mtu aendelee, ila ni ya kumfanya mtu afilisike, ni ya kumfanya mtu afilisike. Tuko hapa sisi ambao ni watu wa Mungu, tumeamua kabisa kwamba hii nchi Tanzania ni nchi ya haki. Mungu anataka kuifanya kuwa nchi ya haki. Hivyo uovu wowote unaoendelea hauwezi kufumbiwa macho kwa namna zozote.
Yaani bei ya bidhaa zote za viwandani na zinazotoka nje iwe Chini kuliko nchi nyingine yoyote tunayopakana nayo.
Je, swali langu ni je, hii nchi au wanaotutawala na kutuongoza ni wenye haki au ni waovu?
Na hoja ya pili miongoni mwa mengi niliyosema ni kwamba ni vema mfunge mkanda kuzifuta ofisi zote zisizozalisha na sheria zote tulizoachiwa na wazungu au tunazoiga kwa wazungu ambazo hazina lengo la kusaidia Mwafrika, hasa zina lengo la kwamba tuwe tunakomoana na kuumizana sisi kwa sisi.
Ni wenye haki au ni waovu? Kama ni wenye haki, kama ni wenye haki, mbona watu hawafurahi? Kwa sababu Biblia inasema kwamba wenye haki, mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Sasa ninavyoona watu wanalalamika sana, kama wafanyabiashara Dar es Salaam pale, mpaka kuweka mgomo, kutia mgomo, wanalalamika sana, wanaongea sana, na unaona kabisa maneno na maongezi wanaoyaongea ni maneno tu, unaona tu yanayo ambao kwenye mioyo yao kuna machozi ya siku nyingi sana, mioyo inavuja damu siku nyingi sana, lakini mpaka wameamua kuongea kwenye kipindi hiki, kwenye wakati huu, unaona tu kabisa hawa watu wana mambo ya siku nyingi sana, wana mambo ya siku nyingi sana.
Mwisho yote ifahamike kwamba mimi kwangu uhubiri ni kuongea ubaya ama uonevu wa aina yoyote utakaokuwa unafanyika au unafanywa na mtu wa aina yoyote, kama Isaya 1:17 asemavyo, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kwa hiyo kwako, kama hii siyo Injili, hubiri sasa hiyo Injili ili sisi tusiojua Injili tujifunze kwako.
Sasa je, hivi kama watu wanalia hivi, wanaugua hivi, hapo unaanza kupata jibu kwamba tunaongozwa na watu wa namna gani? Tunaongozwa na watu wa namna gani? Kwa sababu viongozi wetu wengi wengi hawapo kwa ajili ya kusimamia maslahi ya watu wanyonge au watu wa chini, kuwatetea watu. Wao wapo kwa ajili ya kulinda maslahi yao na kusimamia tu sheria inasemaje, kwa sababu sheria zenyewe wanatunga sheria kandamizi za kukandamiza watu, na wenyewe kazi yao ni kusema tu tunasimamia sheria, sisi tunasimamia sheria.
Yaani hapo kuna wapigaji tayari anakuwa ameshapiga, na akishtukiwa sana zaidi sana wanahamishwa kitengo, wala sio kufukuzwa kazi. Kwa kuwa kufanya hivyo kwa elimu ya Afrika, hiyo ni moja kati ya kazi nzuri. Acha tuambie ukweli tu,
Jamani, hii sheria inakanyaga watu kwenye makoo, inakanyaga watu hii sheria. Wenyewe tunasimamia sheria, tunasimamia sheria.
katika za Kiafrika na kwa Tanzania ya sasa,
Watu wa Mungu, ifikie mahali sisi watu wa chini, wenye hali za chini, tuwe tunaona tu kabisa, hapana, ifikie mahali tuwe tunaona na kujua kabisa kwamba tunaongozwa na watu ambao wanajua maumivu ya wengine. Tunaongozwa na watu wanaojua maumivu ya wengine. Isifikie mahali kwamba tuanze kuwatazama nyie mlio juu huko, tuanze kuwatazama nyie mlio juu kama ni watu fulani, ni masimba fulani hivi, masimba fulani hivi yasiyojali hali za watu wa chini, yasiyojali hali za watu wa chini. Watu wa Mungu, hilo ni swali tu, ni swali tu na maoni yangu tu hapo kwamba hivi tunaongozwa na wenye haki au tunaongozwa na waovu? Kwa sababu tukiongozwa na wenye haki, vilio hivi tunavyoviona, vilio hivi tunavyovisikia, au vilio hivi tunavyolia, na mimi nikiwemo kwenye kulia, vilio hivi tunavyolia vitakoma. Hata kama havitakoma kabisa, basi vitapungua kwa kiasi kikubwa sana. Vikipungua kwa kiasi kikubwa sana, visipokuwepo, basi unakuta tu namna fulani yale maumivu tunabebeana, tunabebeana, tunabebeana maumivu.
Nimeshindwa kujizuia kucheka hapa, mnisamehe.
Lakini sio kila mtu, kila kona saizi unakuta ni kilio kimoja, huku watu wanalia, huku watu wanalia, huku watu wanalia, huku watu wanalia.
Kila mnachofanya ni ushetani, kwa sababu ubunifu sio lazima uanze cha kwako kwa kila kitu. Hata kubadilisha matumizi ya kichwa lengo wa mwanzo na kuunda kitakachotumika tofauti, huo ndo uvumbuzi.
Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana kwenye hii nchi.
Yaani hao walitakiwa kupongezwa, sio kutumia lugha za kejeli kiasi hicho.
Ifikie hatua, ifikie hatua, ifikie hatua kwamba hao walio juu ambao wenyewe kazi yao ni kusema tunaisimamia mamlaka, tunaisimamia sheria, tunaisimamia sheria.
La sivyo, hebu tengeza wewe na unachohitaji elimu, vumbua sasa vya kwako, vyote vipi, visivyo vya kunywea. Umeme wa maji na ule wa sumaku, watu wauni wala teknolojia ya umeme wao hatuioni mitaani.
Wao hawakuwa huko kwa ajili ya kuisimamia sheria, walikuwa kule na walipitishwa kule au kuwekwa kule kwenye uongozi ili kutetea maslahi ya wananchi. Lakini sasa unaona hawatetei maslahi ya mwananchi, mtu mnyonge, mtu wa chini, ila wanatetea maslahi ya sheria.
Bwawa la Nyerere lilitakiwa kuisha Juni 2022, tumecheleweshwa na fidia
Sheria ikikwambia una duka la 200,000, una kakibanda ka 200,000, sheria ikisema
Mashirika ya ndege, ya mabasi na za taifa
kodi ni laki, kodi ni laki au laki na nusu,
inapata hasara,
we mtu wa chini usilalamike, kwa sababu ukilalamika unaonekana unaenda kinyume na sheria, unapingana na sheria.
wanaendelea kulipwa mishahara. Bandari tunayo, maziwa tunayo, mbuga za wanyama,
Sisi tumepewa kusimamia sheria, tumepewa kusimamia sheria. Unaona tu kuna mzee mmoja hivi nilikuwa namsikia pale, nilikuwa namsikia anaongelea kuhusu wafanyabiashara hawa Dar es Salaam.
madini tunayo, kote inakusanywa, ila hazitoshi.
Unaona watu ambavyo viongozi wa TRA ambavyo unaona tu kabisa, yani ni rushwa tu za nje nje, moja kwa moja ni rushwa za nje, wanapiga mipigo kweli kweli, yani wanapiga mipigo kweli kweli, piga mipigo kweli kweli.
Nchi kama Tanzania hata kwenye vinchi ambavyo havina rasilimali kama za Tanzania. Alafu muziko wanatwisha walala hoi
Unaona na wenyewe hawa wachunguzi hawa ambao wenyewe kazi yao ni kudhibiti rushwa, sijui TAKUKURU, na wenyewe unaona tu kabisa mazingira walionayo na yaliyopo, unaona tu kabisa kuna urafiki mkubwa sana, yani kuna urafiki mkubwa sana,
gharama za umeme na maji, gharama za mafuta za simenti na bidhaa nyingi za viwandani ziko juu ama zinaelekeana na nchi zingine za jirani, wakati nchi hizo hazina mlango bahari.
kuna urafiki mkubwa sana na wapigaji, na wenyewe unakuta yani na wenyewe ni wamo humo humo. Hivi
Anayelalamika kama hivi anaambiwa
atakayesimama kwa ajili ya wananchi, unaona kabisa kwamba hapa itakuwa ni shughuli pevu.
wewe ni mchochezi ama unapambana
Ndio maana baada ya kiongozi wetu ambaye alikuwa ni kiongozi wa sisi wanyonge, kiongozi wa sisi wanyonge,
anaandamwa kisawasawa, anafinywa kisawasawa, ila mujue tu kwenye nchi zetu kodi inauma kulipa.
John Joseph Pombe Magufuli, baada ya yule mtu kuto kuwepo, unaona sasa vilio vimerudi kuwa vingi sana kwa wananchi.
Fanyeni lolote, ila ukweli ni huo,
Vilio vimerudi kuwa vingi sana.
na hatuna la kuwafanya.
Vilio vimerudi kuwa vingi sana.
Fanyeni yote mnayoyataka.
Wakati hapo
Nafahamu wimbo huu umezungumzia vitu vingi sana, lakini moja ya hoja ambazo zinatakiwa zizingatiwe ni kwamba vikao vyovyote mnavyofanya, safari zozote mnazofanya, ama kuupiga kokote mtakakoita mnaupiga mwingi, tunachotaka wananchi ni gharama za maisha ziwe chini kuliko nchi yoyote inayotuzunguka kwa sababu ya mlango bahari na rasilimali tulizonazo.
mwanzo unaona tu kabisa waliokuwa wanatoa milio ni watu fulani tu hivi, wapigaji pigaji wa juu juu kabisa, ambao wao ndio walikuwa wanakwepa kodi kulipa, alafu walikuwa wanashikwa wao wananchi wa chini kabisa. Unaona tu kabisa saizi vilio vimerudi kuwa vikubwa sana. Yaani saizi hii nchi inakuwa ya moto kila sekta, inakuwa ya moto kila sekta.
Yaani bei ya bidhaa zote za viwandani na zinazotoka nje iwe chini kuliko nchi nyingine yoyote tunayopakana nayo.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kwa kunisikiliza na kwa kutoa muda wako kunisikiliza.
Na hoja ya pili miongoni mwa mengi niliyosema ni kwamba ni vema mfunge mkanda kuzifuta ofisi zote zisizozalisha na sheria zote tulizoachiwa na wazungu au tunazoiga kwa wazungu ambazo hazina lengo la kusaidia Mwafrika, hasa zina lengo la kwamba tuwe tunakomoana na kuumizana sisi kwa sisi.
Ila hilo ni swali langu tu ambalo mimi najaribu kujiuliza kwamba je, tunatawaliwa na wenye haki au na waovu? Kama tunatawaliwa na wenye haki, mbona vilio vimezidi? Kama tunatawaliwa na wenye haki, mbona vilio vimezidi kwa watu? Mbona mambo yamekuwa magumu kama tunatawaliwa na wenye haki?
Mwisho yote ifahamike kwamba mimi kwangu uhubiri ni kuongea ubaya ama uonevu wa aina yoyote utakaokuwa unafanyika au unafanywa na mtu wa aina yoyote, kama Isaya 1:17 asemavyo, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane.
Mbona vilio vimezidi, mambo yamekuwa magumu? Hawachelewagi kusema unailalamikia serikali, fanya kazi. Kazi tunafanya, lakini mpaka kile tunachokipata kichache mnachukua. Mnachukua mnachukua kwenye matozo ya mabando, mnachukua kwa namna nyingi, mnachukua. Tumeweka mfukoni chache, mnachukua.
Kwa hiyo kwako, kama hii siyo Injili, hubiri sasa hiyo Injili, ili sisi tusiojua Injili tujifunze kwako.
Mnailalamikia serikali, fanyeni kazi. Mbona wewe ulikuwa unalalamika sana ukapita hapo umeacha kulalamika? Na wewe mwenyewe ulikuwa unalalamika sana, ulikuwa unapiga kelele sana, tukupe kula,
Wafukuzi wanahamisha ili wakapige na kwingine,
tukakupa.
wanapanga kibabe visokoni na wanaokusanya kibabe hawajui hata uchungu uzalishaji, wenyewe wameshindwa kuzalisha vya kwao kwa elimu zao, ila wanajua tu kukadiria wabunifu wa ndani wanavunjwa moyo na kupotezwa na watumishi mbalimbali wa ofisi mbalimbali,
Ndio hiyo saizi unatulalamikia kwamba acheni kuilalamikia serikali, toka basi wewe hapo, waingie wengine, na wewe urudi kupambana kama sisi huko. Ili ndo unavyosema tusiilalamikie serikali, tuwe tunatembea kwenye laini moja. Mungu akubariki sana. Swali langu, je, tunaongozwa na wenye haki au na waovu? Namalizia tena kwa kusoma mahali hapa, kitabu cha Mithali 29 mstari wa 2 inasema, mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua.
akina Masudi Kipanya wamebuni gari, wanaambiwa ni wahuni. Aliyebuni helikopta kule Tunduma anaambiwa ni ya kunywea
Mungu akubariki sana. Amen.
Watu hao waweze kupona.
pombe.
Mashine ya AFD haiendani na mifumo ya kodi inayotokana na kuingiza mifumo bandarini.
Kujizuia kucheka hapa mbele za Mungu, ila mnachofanya ni ushetani, kwa sababu ubunifu sio lazima uanze chakata kwa kila kitu. Hata kubadilisha matumizi ya kitu ilivyo mwanzo na kuunda kitakachotumika tofauti, huo ndio uvumbuzi.
Mifumo ya AFD ndani ya nchi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sheria yake ilivyoanzishwa haikubadilisha mifumo iliyopo pale bandarini.
Yaani hao walitakiwa kupongezwa, sio kutumia lugha za kejeli kiasi na sisi.
Mtu anaingiza mifumo pale bandarini, inakuja huku sokoni inakuwa ni kizungumkuti, ndio kinaingiza mifumo ya masuala ya kujadiliana na watu wa TRA.
Hebu tengeza wewe unachoita elimu, vumbua sasa vya kwako vyote vipya visivyo vya kunywea pombe. Wazee walivyobuni umeme wa maji ule wa
Vijana saizi wakisoma pale Magogoni wanasema tunasomea TRA badala ya kusomea kozi yao.
wala
Anakuambia kwamba nisiponunua gari mniite mbwa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa sababu ya mfumo wa kodi bandarini. Tufumulie mfumo wa kodi bandarini kuwa na kodi za wazi, kuwe na kodi elekezi ndani ya nchi yetu. Tuuze risiti kama sehemu ya biashara, kuhalalisha ile risiti kwamba ni sehemu ya udhibitisho wa risiti wa mali ulionunua, sio ya kuonyesha kwamba lisababishe kuwa ni sehemu ya kodi, kwa sababu mfumo wa kodi.